Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Nikukaribishe mtazamaji wa Dar24 katika Exclusive. Jina langu ni Happiness Kelly na kwa siku ya leo tutakuwa na mchambuzi wa siasa Saidi Msonga. Tutaangazia mambo mengi sana, lakini kwa siku ya leo ambalo limetukutanisha mimi pamoja na Mr. Msonga ni kuhusu kuvunjwa jiji la Dar es Salaam. Nitakukumbusha tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Februari 24, 2021 alitangaza kwamba serikali inakusudia kulivunja jiji la Dar es Salaam na kupandisha moja kati ya manispaa zake kuwa jiji, ambapo Ilala ilipewa hadhi ya kuwa jiji. Sasa Rais Magufuli alitangaza uamuzi huo wakati akizindua daraja la Kijazi, flyover ya Kijazi ambayo ipo Ubungo, na akasema kwamba anaipandisha hadhi Ilala kuwa ndiyo jiji, na kwa sasa hivi ni takribani miaka 60 toka Disemba 10, 1961 ambapo jiji la Dar es Salaam lilitunukiwa kuwa na hadhi ya jiji na malkia wa Uingereza. Mr. Msonga, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Jisikie huru katika studio za Dar24. Lakini kwa kuanza tu, Februari 24, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza jiji la Dar es Salaam kuvunjwa na kuipandisha hadhi manispaa ya Ilala kuwa jiji. Sasa tungetamani kufahamu kuvunjwa kwa jiji, je, kunaweza kuwa chanzo cha kuongeza mapato na Ilala peke yake kuwa jiji?
Jambo moja ambalo nadhani ni la muhimu watu kufahamu ni kwamba hatua ya Mheshimiwa Rais kulivunja jiji la Dar es Salaam na kuipandisha hadhi manispaa ya Ilala kuwa na hadhi ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa inakusudia kuweza kupeleka huduma kwanza karibu na wananchi, lakini pia kutatua migogoro ambayo ilikuwa inajitokeza na kuzorotesha shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika eneo zima ama mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Okay.
Kwa sababu jiji la Dar es Salaam lilikuwa ni jiji ambalo chini yake kulikuwa kuna halmashauri za manispaa, ambapo ilikuwepo halmashauri ya manispaa ya Ilala, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, halmashauri ya manispaa ya Ubungo pamoja na Kigamboni.
Okay.
Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba kiutendaji linaweza moja kwa moja likakusanya mapato ambayo yatatumika kupeleka huduma kwa wananchi. Kwa msingi huo lilikuwa linalazimika kuingilia katika hizi manispaa zilizo chini yake na kuweza kuchukua baadhi ya miradi na kupata mapato yake kutokana na hiyo miradi.
Okay.
Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba lilikuwa linachangiwa na hizi halmashauri, zinakusanya mapato katika miradi ambayo iko katika hizo halmashauri, alafu pesa inayopatikana ndio inakwenda kuchangia katika shughuli za uendeshaji wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa msingi huo kulikuwa kuna zuka sasa migogoro ya kiutendaji baina ya watumishi ama mamlaka ya jiji la Dar es Salaam lenyewe pamoja na mamlaka za hizi halmashauri.
Okay.
Nikupe mfano mmoja. Kwa mfano labda moja vyanzo vya mapato vya jiji la Dar es Salaam ilikuwa kwa mfano ni stendi kuu ya mabasi Ubungo ambayo hivi sasa imehamia Mbezi Luis ikijulikana kama kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli.
Mbezi, yeah.
Kwa hivyo jiji la Dar es Salaam ndio lilikuwa linafanya makusanyo ya mapato, lakini ukiangalia mradi huu upo katika manispaa ya Ubungo.
Ubungo, yeah.
Kwa hivyo ina maana ilikuwa inapaswa manispaa ya Ubungo ikusanye mapato kutoka katika chanzo hicho na ipeleke huduma kwa wananchi wa Ubungo. Lakini matokeo yake ni kwamba jiji la Dar es Salaam sasa lilikuwa linachukua mapato kutoka hapo, halafu linakwenda nayo katika ngazi ya jiji, ambayo sasa katika kupeleka huduma kwa wananchi manake lenyewe litapaswa lipeleke huduma eneo lolote la ambako ndo ipo zoni ya jiji la Dar es Salaam ambayo ilikuwa ni pamoja na zile manispaa zingine. Kwa hiyo kama mapato yanayotokea kwenye kituo kikuu cha mabasi yatakwenda kutumika katika manispaa nyingine, kimsingi yalikuwa yanachelewesha ustawi wa maendeleo kwa ile manispaa husika ambayo mapato yale yalichukuliwa. Kwa hiyo ilikuwa inawaletea migogoro na migongano, na maeneo mengi ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo uamuzi wa rais ulikuwa umelenga kwanza kuondoa hiyo hali ya sintofahamu ya katika masuala ya utendaji, kwa maana ya kwamba kuondosha migongano ambayo ilikuwa inajitokeza baina ya halmashauri ya jiji pamoja na hizo manispaa.
Okay.
Lakini pili, amekusudia huduma zaidi ziweze kuwafikia wananchi, kwa maana ya kwamba hivi sasa manispaa hizi zitakuwa zina uhuru kamili wa kufanya makusanyo kutoka katika maeneo yao na kuwahudumia moja kwa moja wananchi katika maeneo yao. Kwa hiyo hii kitu itasaidia kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupata huduma kutoka katika manispaa zao kwa urahisi zaidi, na itawanufaisha na wataweza kujibiidisha katika shughuli za kimaendeleo.
Okay, kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba katika kila mradi ambao uko katika manispaa utahudumia tu eneo lile.
Bila shaka.
Kwa hiyo jiji la Ilala litatengeneza miradi yake kwa ajili ya kuhudumia jiji la Ilala.
Bila shaka.
Asante, asante sana. Lakini Dar es Salaam ilikuwa inaelekea kuwa mega city, jiji kubwa zaidi. Tumeona Rwanda wana jiji ambalo ni kubwa zaidi. Dar es Salaam pia ilikuwa inaelekea huko. Baada ya kuvunjwa huku ukubwa, unadhani hatua hiyo tunaweza tukaifikia?
Inaweza ikafikiwa lakini kwa miaka mingi ijayo, kwa sababu ili kwenda kuwa jiji kuu maana yake ni kwamba ni lazima kuwe na idadi ya watu wasiopungua milioni 10.
Yeah.
Na kwa makadirio ya sasa ukiangalia kwenye sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ambayo ndio sensa rasmi iliyofanywa na serikali, jiji la Dar es Salaam lilikuwa lina wakazi milioni 4.6. Na makadirio ya hivi sasa kwa mwaka huu 2021 ni takriban wakazi milioni 6.4. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ilikuwa bado Dar es Salaam ina safari kidogo ya kufikia wale idadi ya watu milioni 10 ambao walikuwa wanahitajika.
Idadi ya, ina maana sasa hivi kama ni 6 tulikuwa tunabakiza 4.
Kwa hiyo ina maana kwa hivi sasa kutokana na kuvunjwa kwa jiji la Dar es Salaam na kupandishwa hadhi kwa manispaa ya Ilala, maana yake kwamba kutazidisha muda zaidi wa kuweza kufikia kuwa Ilala, yani jiji la Dar es Salaam kuwa jiji kuu, kwa sababu ukiangalia idadi ya watu kwa mfano katika jiji la Dar es Salaam la sasa ambayo ni manispaa ya zamani ya Ilala ni kwamba ina watu takribani milioni 1.2 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika rasmi mwaka 2012.
Mega city.
Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba sasa idadi imepungua kutoka ile milioni 6 ambayo ilikuwa inakadiriwa mpaka takriban kama milioni 1 kuelekea milioni 2 hivi. Kwa hiyo ina maana bado kutakuwa kuna safari ndefu ya kuweza kufikia kuwa jiji kuu. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaweza kikatokea kutokana na mabadiliko haya.
Okay. Okay, asante. Lakini tungetamani kufahamu huu unaweza kuwa ndo mwisho wa jiji la Dar es Salaam?
Unajua, tunaweza tukasema kwamba inaweza isiwe mwisho wa jiji la Dar es Salaam kwa sababu bado jiji la Dar es Salaam lipo, kwa maana ya kwamba kilichofanyika ni kutengeneza ramani mpya ya jiji la Dar es Salaam na kuondoa baadhi ya halmashauri za manispaa na kuiteua moja na kuipandishia hadhi, ndio ikabeba sasa hilo jukumu la kuwa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa msingi huo jiji la Dar es Salaam halitakwisha, kwa maana kwamba lipo na litaendelea kuwepo, kwa sababu kilichofanyika ni mabadiliko ya mipaka ya kiutendaji ndicho ambacho kimefanyika, ambapo zamani jiji mipaka yake ilikuwa ni eneo lote la mkoa wa Dar es Salaam, lakini hivi sasa jiji imekuwa ni sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam.
Okay.
Kwa ina maana limebaki katika eneo dogo. Na mabadiliko haya kiukweli, kama ambavyo ulianza kueleza mwanzo, ni mabadiliko ambayo hayajatokea mara ya kwanza katika jiji la Dar es Salaam. Ulitaja tarehe 10 Disemba mwaka 1961 ambapo ndio rasmi lilitunukiwa na Malkia Elizabeth kuwa jiji, na hiyo ilikuwa ni siku moja tu baada ya kujipatia uhuru wetu kwa wakati ule.
Yeah. Yeah.
Lakini lilikuwa jiji mpaka mwaka 72 ambapo serikali ilifanya mabadiliko katika sheria ya madaraka mikoani, na masuala ambayo yalikuwa yanasimamiwa na jiji yakahamishiwa ama na halmashauri yakahamishiwa katika serikali kuu. Kwa mantiki hiyo jiji la Dar es Salaam likavunjwa kwa mara ya kwanza na likawa halipo kabisa, tofauti na ilivyo sasa.
Tena. Yes.
Sasa ni kama halijavunjwa, ni kama limebadilishiwa tu sura, lakini wakati ule mwaka 72 lilivunjwa kabisa na likawa halipo.
Sura ya
Na tangu mwaka 72 mpaka mwaka 1983 jiji hili halikuwepo kabisa. Kwa hiyo madaraka yote yalikuwa yamekwenda kwenye upande wa serikali kuu. Kwa hiyo ilipofika mwaka 83 serikali ikafanya mabadiliko mengine ya sheria, ikarudisha jiji la Dar es Salaam kwa mara ya pili.
Tena.
Kwa hiyo kuanzia mwaka huo 1983 jiji la Dar es Salaam liliporejea likawa chini ya uongozi wa mzee wetu Kitwana Kondo, ambaye ni moja ya mamea mashuhuri sana wa jiji la Dar es Salaam waliowahi kuongoza. Kwa hiyo akaliongoza kutoka mwaka 1983 mpaka 1995, na baada ya hapo ndio akakabidhi kijiti kwa viongozi wengine. Lakini ilipofika mwaka 1996 jiji la Dar es Salaam lilivunjwa tena na ikaundwa kitu kinaitwa Tume ya Jiji.
Tume ya jiji, ya.
Kwa hiyo likawa tena jiji halipo. Kukawa kuna kitu kinaitwa Tume ya Jiji, ndio kikawa kinaratibu ukusanyaji wa mapato.
Tume ya jiji. Yeah.
Lakini lengo la hayo mabadiliko yote, serikali ilikuwa inahitaji kuona kwamba Moja, mapato yanayopatikana katika jiji yanaleta ufanisi kwa maendeleo ya wakazi wa jiji lenyewe, lakini pia ushirikishwaji wa watu katika maamuzi ya maendeleo ya jiji lao.
Okay.
Kwa hiyo walivunja jiji la Dar es Salaam na kuanzisha tume ya jiji wakitegemea kungekuwa kuna mabadiliko, lakini hakuna mabadiliko yaliyojitokeza. Na ilipofika mwaka 2000 ikabidi tena serikali ifanye mabadiliko mengine ya kulirudisha tena jiji la Dar es Salaam, na ililirudisha sasa katika mfumo ambao ndio zikaanzishwa halmashauri za manispaa hizi ambazo zilikuwa zinafahamika kama halmashauri ya manispaa ya Ilala, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na halmashauri ya manispaa ya Temeke.
Mengine. Ilala ya.
Kwa hiyo hizi manispaa tatu zikaundwa mwaka 2000 kufanya majukumu kwa ngazi ya chini, halafu na jiji la Dar es Salaam likawa hapo juu.
Hapo ya.
Kwa hiyo iliendelea hivyo mpaka lilipojiongeza likatengeneza manispaa ya Kigamboni pamoja na ya Ubungo.
Na Ubungo ya.
Kwa hiyo ndio hali ambayo limekuwa nayo mpaka wakati huu ambapo tena yamechukuliwa maamuzi ya kuondoa sasa. Manake haya yote yanafanyika, lengo ni kuhakikisha kwamba huduma zinafika kwa watu na kuepusha migogoro ya kiutendaji baina ya viongozi. Kwa hiyo hivi sasa manispaa ya Ilala kulingana na mipaka yake ya kijiografia imepata bahati kuweza kutunukiwa hiyo hadhi ya kupandishwa kuwa ndio iwakilishe jiji la Dar es Salaam, na sababu pia zimeelezwa wazi kwamba maeneo muhimu nyeti yako katika manispaa ya Ilala ikiwemo Ikulu ya Dar es Salaam, viwanja vya ndege, bandari na vitu kama hivyo.
Ilala. Bandari ya.
Kwa hivyo hayo yote, lakini pia sifa ya kuwa na kwamba ni manispaa ambayo ilikuwa inaongoza katika hizo manispaa zingine zote katika eneo la ukusanyaji wa mapato, kwa maana kwamba kuna maeneo pia mengi ya viwanda ambayo yako maeneo ya wilaya ya Ilala ama yalikuwa chini ya manispaa ya Ilala. Kwa hiyo yanachangia kiwango kikubwa cha mapato yanayotengenezwa ambayo yalikuwa yanapatikana katika hizi manispaa za jiji la Dar es Salaam, mengi yalikuwa yanatokea katika manispaa ya Ilala. Kwa hiyo kwa msingi huo ndio maana uamuzi wa serikali ukaona kwamba hii manispaa ambayo inaongoza katika eneo la mapato basi iweze kuchukua majukumu ya kuweza kubeba hadhi ya jiji la Dar es Salaam, na zile manispaa zingine sasa zitabaki zinaendelea na majukumu yake ya kuwahudumia wananchi katika maeneo yao kulingana na mapato ambayo yatakuwa yanapatikana katika maeneo husika.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho nimekutana nacho katika mitandao ya kijamii mara baada ya rais kusema kwamba sasa serikali imeamua kuvunja jiji la Dar es Salaam, wengi walikuwa wakitaniana kule kwamba he, inakuwaje Masaki, Mikocheni hazipo katika jiji. Sasa swali ambalo tungependa kufahamu pia na Watanzania, Ilala tayari ni jiji. Je, itatokea tena jiji jingine?
Kiukweli kwa maelezo ambayo yalitolewa sidhani kama yatatoka zaidi, isipokuwa kunaweza kukawa kuna maboresho fulani, na hasa katika eneo la sheria, kwa sababu kama ulivyotangulia mwanzo kueleza kwamba Rais alipokuwa akizindua daraja la Kijazi, daraja la juu la Kijazi pale eneo la Ubungo, ndipo alitoa pendekezo la kuipandisha hadhi manispaa ya Ilala kuwa kubeba hadhi ya jiji la Dar es Salaam.
Okay.
Na kwa msingi huo unaweza ukaona baada ya tamko lile la rais ndio baadaye jioni yake ikathibitika sasa rasmi kupitia kwa barua ya waziri mwenye dhamana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa Suleiman Jafo kwamba kwa mujibu wa taratibu za kisheria na mamlaka alionayo rais amelipandisha hadhi manispaa ya Ilala kuwa jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo baada ya hapo manake kwamba taratibu za kisheria zimekuwa zikiendelea, na mojawapo unaweza ukaona kwamba jiji la Dar es Salaam limevunjwa, lilikuwa lina watumishi ambao wale watumishi sasa wanasambazwa kwa mujibu wa sheria katika manispaa zingine.
Wanapangiwa kazi sehemu nyingine.
Aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam tayari ameshateuliwa kuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni ambayo ilikuwa kwa hivi karibuni haina mkurugenzi. Na kwa upande wa Ilala, Mheshimiwa Rais alitoa tena maelekezo kwamba kusifanyike mabadiliko makubwa hasa katika eneo la uongozi kwa sababu tayari wana meya. Kwa hiyo aliyekuwa meya wa manispaa ya Ilala, Omari Kumbilamoto, moja kwa moja anakwenda kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam.
Asante sana mchambuzi wa siasa huyu ni Mr. Saidi Msonga, ameweza kutupitisha na tumeweza kufahamu mengi kuhusiana na jiji la Ilala. Kwa sasa hivi tunafahamu kwamba Ilala ndio jiji kuu kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ilibaki kidogo sana kufikia mega city. Watanzania na wakazi ambao wako hapa katika jiji la Dar es Salaam ni milioni 6 na kwa Ilala pekee ni milioni 1. Kwa hiyo Ilala bado ina safari ndefu sana. Mimi sina la ziada. Jina langu ni Happiness Kelly na nyuma ya kamera ni Frank Mabalu. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.